Watu wasiopungua watano wameuawa katika maandamano ya Sabasaba ya leo huku makabiliano kati ya polisi wa kupambana na vurugu na waandamanaji yakizidi kushika kasi. Katika eneo la Kangemi, raia mmoja alipigwa risasi na hali yake haijafahamika, huku wengine wawili wakithibitishwa kufariki dunia. Katika Ngong, watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi wakati wa makabiliano makali ambayo yalikuwepo kati ya raia na askari wa kutuliza vurugu. Mtu mwingine aliuawa mapema leo huku Mukuru. Vikosi vya usalama vinaendelea kukabiliana na waandamanaji katika maeneo kadhaa ya nchi huku hali ya wasiwasi ikiongezeka. Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya, KNCHR, imeeleza wasiwasi wake juu ya ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu ulioripotiwa wakati wa maandamano ya kumbukizi ya siku ya Sabasaba yaliyofanyika leo, ukiwemo ukatili wa kimauaji, kukamatwa kiholela na matumizi makubwa ya nguvu na polisi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa jioni ya Jumatatu, makamu mwenyekiti wa KNCHR Dr. Raymond Nyerisi alithibitisha kuwa hadi saa 12:30 jioni tume ilikuwa imebaini na kuandikisha matukio yafuatayo: vifo vilifikia 10, majeruhi 29, matukio ya utekaji ya watu wawili na waliokamatwa 37, na mikoa iliyohusishwa ilikuwa ni 17. Maandamano hayo yalifanyika kuadhimisha harakati za kihistoria za kudai demokrasia ya kweli ambazo zilifanyika mwaka 1990 maarufu kama Sabasaba, na yaliathiri kwa kiasi kikubwa hali ya kawaida ya maisha katika baadhi ya maeneo ya nchi. Ebana, hii ni taarifa mojawapo ambayo kiukweli ina huzuni mwingi sana ndani yake, ambapo watu ukiangalia wameweza kushutiwa mpaka wanafariki dunia. Ni jambo ambalo ni la huzuni kwa kweli. Kenya changamoto inaendelea kusumbua kila itwapo leo, lakini naamini solution itapatikana na sijui hatua gani zitaenda kuchukuliwa kwa watu ambao watakutwa na hatia ya kushiriki katika mauaji ya binadamu wenzao.